Aje kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 12:30 jioni.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, maandalizi kama maandalizi yameshatimia kwa asilimia kubwa. Tunasubiri siku ya kesho itimie tuweze kukitoa kile ambacho walimu wetu walichotupatia kuweza kukitoa katika mchezo wa kesho. Lakini morali za wachezaji ziko juu, kwa maana tunaamini kila mchezaji ni anapenda kucheza mchezo mkubwa kama wa kesho, na naamini kila atakayepangwa katika nafasi atajitoa kwa asilimia 100 kuipambania timu yetu kupata pointi tatu.
Asante na nikaribishe maswali manne kwake. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza kwake, karibu.
Lusajo, kama ambavyo umeeleza hapo kwamba na wachezaji mmekuwa mkikutana na Yanga kwenye michezo tofauti tofauti, labda mazungumzo yenu sasa kupitia benchi la ufundi pamoja na wachezaji na timu kuelekea mchezo wa kesho, mmezungumza nini kuhusiana na mchezo wa kesho?
Karibu.
Tukizungumzia michezo ya hapo nyuma tuliyopoteza against wao, ninaamini sisi na benchi letu la ufundi wote tunalichukulia kama funzo kwamba kwa siku ya kesho lisitokee, na yale makosa tuliweza kuyafanya tukaweza kuruhusu hizo mechi kufungwa, na naamini kwa siku ya kesho walimu wetu wameyafanyia marekebisho kuweza kutotokea na tuweze kushinda katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake. Swali la pili.
Kwa upande wenu wachezaji, nyinyi mmezoea kucheza pale Azam Complex, mmekwenda kucheza Benjamin Mkapa Stadium, ambapo maandalizi kidogo yamekuwa tofauti. Labda nyinyi tofauti zenu zinaendaje kuhakikisha kwamba mnapocheza kwa Mkapa haina tofauti sana mnapocheza hapa Complex?
Utofauti wa kucheza Complex na kucheza Mkapa Stadium, ninaamini kwa wachezaji sisi hamna utofauti wote, kwani viwanja vipo vingi vinavyotumika kwa ajili ya ligi. Ninaamini tukiwa Complex tunakopo tupo yani tupo nyumbani, uwanja wetu yani wa nyumbani, lakini tukiwa uwanja kama kwa Mkapa tunaamini pia tupo tena nyumbani, kwa maana uwanja kwa Mkapa ni uwanja mzuri, ni uwanja unaotembeza mpira vizuri. Ninaamini tutaonyesha mchezo, tunaweza kuonyesha chamazi, tunaweza kuonyesha nafasi.
Yes, karibu.
Ukizungumzia kwenye kutoruhusu kwa timu yetu, ninaamini walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana hapo mazoezini kuweza kutuweka katika sehemu ambazo tunazotakiwa kuwepo muda mwingi wakati tunatakiwa kudefend. Lakini pili, Yanga kama Yanga ni wana washambuliaji wazuri ambao wanaweza kukupa goli muda wote na anaweza kufunga mtu yote. Kwa hiyo ninaamini kwa defensive tuliokuwepo nayo Azam FC ni defense nzuri ambayo kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kutopata bao. Haimaanishi kwenye kudefend tuna defend mabeki peke yetu. Kudefend sasa hivi nimekuwa ni formula ya timu nzima. Kwa hiyo ninaamini timu kama timu tutafanya kazi nzuri kuweza kuzuia kutofungwa bao.
Asante sana Lusajo, na niwashukuru kwa kushiriki mkutano huu.